Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari neno la Mungu leo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020, siku ya Jumatano. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tafakari dhamira kuu, tuwe tayari kutumwa na kwenda kuzaa matunda mema. Somo letu la Injili la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Yesu aliye mzabibu wa kweli anawaita na kuwateua wanafunzi wake 12 na kuwapa uwezo wote wa kutoa pepo wachafu na kuponya magonjwa. Matumaini ya Yesu ni kuona imani ya wanafunzi wake haitetereki. Wanatumwa kuongeza idadi ya waumini. Maagizo ya Yesu ni kwamba wanafunzi hawa wahubiri neno la Mungu ndani ya Israeli tu. Swali la kujiuliza, kwa nini Yesu anatoa mipaka kuhubiri neno la Mungu? Kwa nini iwe kwa Israeli tu, si mataifa mengine? Jibu tunalipata kwa Nabii Hosea sura ya 10 aya ya kwanza, ambapo anaitambulisha Israeli kama mzabibu utoao matunda yake. Hata hivyo, kutokana na ugumu wa mioyo yao kwa kutopokea mausia na maagizo ya Mungu, kukosa uaminifu kwake kwa kumwacha Mungu wa kweli na kuiabudu miungu mingine, ndio inayomfanya Yesu leo kwa msisitizo kupeleka tena habari njema kwa Israeli, ambao kwa kinywa chake anathibitisha hili anaposema, sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 24. Matarajio ya Mwenyezi Mungu ni kuona Israeli taifa teule linakuwa ni chombo cha kueneza upendo wa huruma ya Mungu, ili watu wote na mataifa yote wasadiki matendo makuu ya Mungu. Pia wamtafute na kurudi kwake, watambua kuwa yeye pekee awezaye kuabudiwa, ni yeye aliye chanzo cha uhai wa mwanadamu na faraja ya wote. Na zaidi sana wamtambue kuwa yeye ni Mungu wao, hakuna Mungu mwingine zaidi yake, na ni mmoja tu aishiye milele. Je, Israeli ilitimiza hayo? Jibu ni hapana. Ndiyo maana Yesu anatoa msisitizo na kuwatuma wanafunzi wake wakatangaze kwa Israeli waliofananishwa kama kondoo aliyepotea, wahubiriwe kuwa ufalme wa Mungu umekaribia, hivyo wanapaswa kutubu na kumrudia Mungu. Wapendwa katika Kristo, tukirejea maandiko matakatifu hasa Agano Jipya, tunaona harakati za kuikomboa Israeli zilikuwapo hata kabla Yesu hajaja ulimwenguni, kwani tunamuona mjumbe wake Yohane Mbatizaji akiwakemea na kuomba Waisraeli waonyeshe basi kwa matendo kwamba wametubu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 8. Anawapa pia angalisho kuwa shoka liko tayari kuikata mizizi ya miti, hivyo kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 10. Kutokana na ugumu wa mioyo yao ya kutopokea habari njema, kutompokea Kristo Masia wa Mungu, kutobadili maisha yao ya zamani na kumtafuta Mungu, leo hii mataifa yamefaidika kupokea habari njema, yaani imani ya kweli ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hii inathibitishwa na mitume wa Yesu wanaposema, ilikuwa ni lazima neno la Mungu liwafikie ninyi kwanza, lakini kwa kuwa mmelikataa na kujiona hamstahili uzima wa milele, basi tunawaacheni na kuwaendea watu wa mataifa mengine. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 46. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu wetu ni mwenye huruma na upendo mwingi.
Daima anatuita tumfuate. Anatutaka tuache maisha ya dhambi tuliyoyatenda na tuanze maisha mapya kumpendeza yeye. Furaha ya Mungu ni kumwona mdhambi mmoja na tubu na kuomba msamaha. Leo Kristo anatuasa sisi tulio taifa jipya la Mungu, tulilokombolewa kwa damu yake azizi, Israeli mpya, mzabibu unaopaswa kuzaa matunda mema ambayo yatachumwa na kila mtu. Anatutuma leo tuwe wajumbe wa kutangaza habari njema, hasa tutumie zile talanta au karama alizotujalia kwa manufaa ya wenzetu, tukawe mzabibu utakaoweza kudumu, utakaopendwa na kila mtu. Zaidi sana, tushike kwa uaminifu amri zake. Tukifanya hayo kwa upendo, Mungu atatuzawadia zaidi kwa kufananishwa na yule mtumishi aliyekabidhiwa talanta 5 na kuongeza 5 zaidi kama faida. Rejea Injili ya Mathayo sura 25 aya 20. Ndipo Mungu atakaposema, mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa. Njoo furahi pamoja na Bwana wako. Wapendwa katika Kristo, twajifahamu tu wadhaifu, peke yetu hatuwezi. Tuombe neema na baraka za Mungu ili tuyatekeleze yale yote aliyotuagiza kuyafanya kwa upendo wote. Zaidi sana tumwombe mama yetu Bikira Maria atuombee kwa mwanaye, ili atukumbushe kuwa tumetumwa kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuzaa matunda yaliyo mema. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateri Filipo Sigifridi Kapinga wa Jimbo Katoliki la Lindi. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.